Mambo vipi? Leo nitaka niongelee kidogo kuhusiana na Agano la Kale, Agano Jipya. Mimi ninaamini wachungaji, mapadri, maaskofu wanaelewa kwamba Agano Jipya na Agano la Kale sio vitabu, bali ni makubaliano. Maagano ni makubaliano kati ya Mungu na wanadamu, makubaliano kati ya Mungu aliyofanya wakati wa kale na aliyofanya wakati mpya, baada ya Kristo na kabla ya Kristo. Sasa kwa nini tunaviita vitabu hivyo vya kwenye Biblia agano? Kiuhalisia, kitabu ambacho tunakiita Agano Jipya tulitakiwa kukiita Injili. Kitabu ambacho tunakiita Agano la Kale tunatakiwa kukiita Torati. Kama ninakosea, mnaweza mkanikosoa hapo kwenye maoni, lakini kwa mtazamo wangu ninaona kabisa vitabu hivi vinatakiwa kuitwa Injili na Torati, sio Agano la Kale wala Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya ni makubaliano, na ndio maana ukija kwenye Injili huku vitabu vimeandikwa. Hicho kitabu ambacho tunaita ni Agano Jipya vimeandikwa, vinasema Injili kama ilivyoandikwa na Petro, au waraka wa Petro, waraka wa Yohana, Injili ya Mathayo, sio agano. Kwa hiyo mtu ambaye anauelewa zaidi ya hivi ninavyoelewa mimi, niambie hapo kwenye comment unaonaje.